Hilo. Lakini tukisalia na siasa, chama cha Jubilee kitazindua manifesto yake jioni hii katika uwanja wa Kasarani kwa minajili ya kutafuta kipindi kingine cha uongozi wa taifa hili. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto watakuwepo kwenye shughuli hiyo. Hivi sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Jeff Kirui akiwa Kasarani atujuze zaidi kuhusu maandalizi ambayo yanaendelea. Jeff, hebu tueleze hii hafla inatarajiwa kuanza saa ngapi?
Naam, asante sana Mashirima. Kama ulivyosema, huu ni uwanja wa Kasarani ambapo manifesto ama wakuu wa chama cha Jubilee wanazindua manifesto yao hii leo, na kufikia sasa watu wanaanza kumiminika polepole kwenye uwanja huu kunradhi. Alafu kisha kuna suala ambalo lilikuwa zimeangaziwa mapema kwamba shughuli itaweza kung'oa mwendo wa saa 11:30 jioni, kumaanisha kwamba ni mwendo wa saa 1. Tunasubiri viongozi ama wakuu wa chama waweze kufika hapa, lakini kuna wadau wa chama hiki ambao wameweza kufika katika maeneo hayo, labda watatueleza matarajio yao ni ipi, kwa msingi kwamba kumbuka kwamba manifesto hii pia inaguzia serikali za kaunti. Ajenda ya Jubilee kwa serikali za kaunti ni ajenda ipi, ikizingatiwa kuwa kuna fedha ama kiwango fulani cha pesa ambazo zinaweza ama zinatarajiwa kuelekezwa katika serikali za kaunti ili kuweza pia kujikimu. Na hivi sasa najiunga na gavana wa kaunti nambari 35 kaunti ya Kericho, Gavana Paul Chepkwony, ambaye atatueleza tu matarajio ya hafla ya leo ni yapi. Asante sana gavana kwa kujiunga na KTN News. Matarajio yenu kama serikali za kaunti kuhusiana na ajenda ya leo ni ipi haswa?
Tunatarajia kama serikali za kaunti, Rais Uhuru Kenyatta ambaye anawania mara ya pili aelezee nchi ya kwamba ataendelea kusimama na ugatuzi vile amefanya katika muhula wake wa kwanza. Pili, ninajua ya kwamba atatuelezea vile vile ya kwamba zile fedha zinapatiwa kwa counties itaongezeka vile imekuwa ikiongezeka pole pole hivyo. Alafu natarajia kwamba ataelezea Wakenya ile kazi yenye wamewahi kufanya, ile imebaki na pengine ile ikufanyika na vile amepanga kufanya na kukamilisha ile inaendelea. Na kuna sasa ile kazi mpya nafikiri ataelezewa Wakenya katika muhula wake wa pili, atatoa ahadi ingine mpya kulingana na kazi zingine na ujuzi wake wenye amepata katika miaka 5.
Na manifesto ya Jubilee kwenye serikali hizi ambazo za serikali kuu na serikali ya kaunti, kumekuwa na labda majadiliano kuhusiana na jinsi mungependa shughuli iweze kuangaziwa katika serikali za kaunti. Manifesto hii ya Jubilee iweze kuangazia pia serikali za kaunti.
Mambo mengi yamekuwa yakifanyika kule kwenye summit. Mara kwa mara huwa tunakutana na rais na kuna changamoto tumekuwa nayo kama counties na mambo kama hayo yamekuwa yakinakiliwa, na ninaelewa ya kwamba katika hii manifesto mambo yenye kidogo yameleta utata yatanyoroshwa ili sasa mambo ya counties ifanye kazi sawa sawa.
Naam, huyo amekuwa ni gavana wa kaunti ya Kericho Paul Chepkwony ambaye ameweza kutuelezea matumaini yao siku hii ya leo. Lakini kumbuka kuna vile vigezo ambavyo leo tunaangazia ama tunatarajia serikali ama wakuu wa serikali waweze kuangazia, akiwemo sekta ya afya, sekta ya afya, serikali za kaunti, pia kuna suala la maji, ukosefu wa maji, suala la kilimo. Hayo tu ni mambo ambayo tunatarajia leo kuwa ama tunatarajia Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake waweze kuguzia leo kwenye kuzinduliwa kwa ajenda hii yao ya mwaka 2017. Kwako Mashirima.
Naam, asante sana Jeff Kirui, bila shaka atakuwa anaungana nasi baadaye wakati ambapo hafla hiyo itakapoanza, na pia atakuwa anatupatia maelezo kamili katika taarifa zetu za baadaye kuhusiana na uzinduzi wa manifesto ya Jubilee. Lakini huku Jubilee na NASA zikijiandaa kutangaza yaliyemo kwenye manifesto zao, tunauliza iwapo manifesto hizo hutekelezwa baada ya vyama hivyo kushinda katika uchaguzi.